Jamani, mko poa eh?
Tuko poa.
Tuendelee. Si tunaendelea, watu waache. Wazee wa bakola ni bakola tu. Mimi kama Uchebe Yanga always nasema vijana tuache uvivu. Vijana tufanye kazi. Makundi yasiyokuwa na msingi tuachane nayo. Ilikuwa ni vyema tu hawa vijana walioitisha press jana wangeiga mfano wa vijana wa Yanga. Tunajituma, tunaisababishia klabu yetu kupata mapato, tunaleta hamasa ndani ya klabu yetu. Sisi tuna furaha kwa sababu klabu yetu inatupa jeuri, inafanya vizuri. Mimi napata jeuri ya kutoa maneno yenye shombo, klabu yangu inafanya vizuri. Wao wangekuwa wanafanya vizuri nao wangetujibu. Unaleta albadili kwa watu walioshindikana vipi bwana? Mimi mwenyewe mwili wangu misumari, unanitishia misumari? Jasusi yuko salama. Sisi wanayanga tunasema
Jasusi yupo salama.
Sisi wanayanga tunasema
Jasusi yupo salama.
Yule jasusi wetu mwenyewe ni gunia la misumari tosha. Huo msumari utapenyea wapi? Utapenyea sehemu gani? Waambie sisi tuko imara zaidi yao. Wakisema albadili, sisi ni albadili wenyewe. Wakisema remote, sisi ndio remote wenyewe. Waambie wasitutishe hata kidogo. Sisi tuna wachezaji bora. Tuna safi. Na leo jasusi yupo hapa. Leo jasusi yupo.
Unasema?
Nitamtambulisha. Sisi hatuogopi. Waambieni sisi hatutishiki. Kwanza wale vijana ni njaa tu. Unajua wana uchaguzi Januari, sio?
Yeah.
Wanaanza kupepeta pepeta maneno. Baadhi ya viongozi waanze kusema bwana, vipi familia Krismasi na mwaka mpya inakula? Unaonaje nisaidie mimi Januari nifanyaje? Hawaelewi mpaka sasa hivi. Mungu wangu. Wazungumzia jasusi, wazungumzia timu yao mbovu, wazungumzia uongozi wao. Walichokaa pale ni kutafuta mianya ya kupata pesa. Kwambia kina Uchebe Yanga, kina Godi, kina Baraka Yanga, kina Nasolo, tupo tayari kuwawezesha, ila wajenge hoja ya kusaidia klabu yao iwe bora.
Lakini nikinukuu kauli zao wanasema kwamba wanakwenda kufanya albadili kwa ajili ya kuiombea Simba na wale ambao wanaichagiza Simba kutokufanya vibaya.
Simba ipi wanayoiombea? Simba ipi wanayoiombea? Waandishi, msiwe wazembe wa kuwahoji. Simba ipi inayoenda kuombewa? Umenielewa? Sisi tukisema Yanga tunaenda kuiombea tunamaanisha. Wewe mwenyewe ni laana, unaenda kuomba laana ili iweje? Ili iweje? Oya, sisi tumejipanga. Waambieni sisi tumejipanga. Kama hivi mwenyekiti wangu amesema tarehe 22 ngamia inashuka. Ngamia bei gani? Ngamia moja inaweza kanunua kama kuna vijengo vyovyote wanavyomiliki. Kama na vijengo vyovyote wanavyomiliki, ngamia moja tunamaliza kuzoa kila kitu. Umenielewa? Ngamia hii. Ngamia hii. Afu watuorozeshee mali walizonazo, sisi tufanye kufuru.
Wao wamefanya kwa maslahi ya Simba, nyinyi mnafanya kwa maslahi ya nani?
Ya mpira na jasusi wetu.
Ya jasusi.
Ya mpira wa Tanzania na jasusi wetu. Jasusi tumeshawaambia yuko salama na hakuna kiumbe chochote kinachoenda kumtikisa pale. Taarifa tutaendelea kuzipata na tutaendelea kuambia kabla wao hawajajua. Yaani wao wanavyoambiwa kwamba Mpanzu mkataba wake umeisha, anatakiwa apate taarifa kwa Uchebe Yanga, kwa Nasolo, kwa Godi Yanga. Wanavyoenda kumuuliza nani msemaji, wanamsemaje?
Mwimbaji.
Wanamsemaje?
Mwimbaji. Mwimbaji. Msemaji ana
Comedian.
Comedian.
Comedian. Wewe comedian, wewe msemaji hana hata medali moja ya ligi.
Umenielewa? Wana comedian, no msemaji. Msemaji nchi hii ni mmoja tu. Nchi hii msemaji ni Ambaye anatambulika kimataifa. Unamjua ni nani? Fainali ya kwanza ya kafu tunashuhudia imeenda na nani? Jamani waandishi vipi? Mbona mnaogopa?
Kama hawajui wanaogopa.
Alikamwe alikuwa nani? Yanga anacheza fainali 2022 23 kombe la shirikisho, msemaji alikuwa nani? Huyo ndo aliyetutoa matongotongo, anayezungumza fainali. Watu tukawa tuna akili timamu. Usizungumze fainali wakati watu hatujui hata mpira. Tunazungumza fainali, mimi nikiwa na akili zangu timamu. Godi Yanga anajua hata nini maana ya waandishi. Wewe unatuletea habari za 93, mimi nilikuwepo. Wewe ulikuwepo? TV zilikuwepo?
Hajui.
Maana remote nani alikuwa anajua? Maana ya waandishi nani alikuwa anajua? Tunazungumza fainali ambayo wewe unajitambua. Nani alicheza fainali 2022 23? Una uwezo msemaji wa mpira 93 kwanza kulikuwa na habari za wasemaji. Msemaji wa kwanza kuzungumza fainali ni Ali Kamwe, Ali Shaban Kamwe. Wote kwanza mpigieni makofi. Huyo ndio mwanaume.
Chuma.
Eli.
Umenielewa? Leo tunaenda kuzungumza combination bora ya klabu bora barani Afrika. Tunakuwa tunazungumza kwa hoja. Sio kila mtu anakaa tu sehemu anakuja anazungumza zungumza tu. Mimi nisiongee sana. Sisi tunawapiga kweli kweli. Jasusi.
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 Jasusi. Jasusi. Jasusi.
Jamani anaingia mwenyewe.
Hii ndio yenyewe.
Jasusi hilo.
Mashine Gor Mahia.
Mashine hiyo, mashine.
Twende.
Mashine ya kazi.
Usiongee hata kukalisa.
Usiogope. Ongea kila kitu. Ongea. Jasusi usiogope.
Una siri yoyote? Ulinzi upo.
Ulinzi upo. Na tumesikia kuna mwingine miezi 6 tu hapa mkataba umeshakatika. Asante jasusi.
Habari zenu waandishi wa habari.
Nzuri.
Niko hapa kama jasusi la vita. Mnanitafuta kila mahali lakini kamwe hamtaweza kunipata. Mimi nimeshindikana, nimezindikwa na mazindiko ya makabila yote.
Sawa.
Makabila yote yamenizindika mimi. Hamwezi kunitishia nyau abadani. Wanayanga, nipo kwa ajili ya kuhakikisha mnapata kila taarifa inayopatikana.
Asante jasusi, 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 jasusi.
Bosi wangu Ali Shabani Kamwe, unanilipa vizuri, nalala pazuri, nakula pazuri, naishi maisha mazuri, hivyo na kutoa shaka. Taarifa nitakuletea, watake wasitake. Na nyinyi mliotumwa kunidodosa jasusi, kamwe hamtonijua na wala kunipata.
Tunakulinda.
Kama wameshindwa kuiongoza timu yao vizuri, basi nina kila sababu za kuhakikisha naimarisha upande wa mpinzani. Mnagombana gombana kila siku
na unawaona,
nawashuhudia. Mnaleta mitafaruku kila siku, nawashuhudia. Mnanyima wachezaji posho kwa wakati, nawashuhudia. Mnagombania kuimiliki Simba, nawashuhudia. Bado mnajipanga kwenda kuwaroga wananchi, nawashuhudia. Kifua changu sio cha kubeba upuuzi. Mimi nasanua, nasanua, nasanua na lolote hamnifanyi, na hivi ndio ninavyopotea.
Hey!
Jasusi, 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 jasusi.